Kama tumepata Acts, nafikiri Mungu ametaka tusome leo kitabu cha matendo yake. Haleluya. Kwa sababu tujue matendo yake. Haleluya. Acts chapter 1 kuanzia mstari wa 6. Chapter 1, tuko sawa? Mstari wa 6. Haleluya. Kama tuko tayari tusimame tuweze kusoma. Tasoma katika unajua simu pia siku hizi ziko na kila kitu. Version ya Kiswahili inasema hivi, Matendo mlango wa 6, mlango wa kwanza mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Baba yetu uishiye milele, Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Tumeweza kusoma andiko lako Mfalme, liuishe katika nguvu za Roho wako Mtakatifu Bwana. Useme nasi, nasi tusikie kutoka kwako Bwana. Wacha mimi niwe ni chombo, bali wewe uwe ndiwe mnenaji Bwana. Wacha ukatuweke katika masikio ya kusikia sauti yako Mfalme. Ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana. Haleluya. Tutazungumzana kidogo kwamba shahidi na ushahidi wake. Yaani shahidi mwenye ushahidi. Ama nasemaje?
Yes.
How do we put it in English? You are the witness. Wewe ni witness, wewe ni shahidi ambao uko na ushahidi, ambao ushahidi huo ndio unayokufanya wewe uwe shahidi. Haleluya. Kwa sababu shahidi exhibit ama
Shahidi mwenye ushuhuda. Shahidi mwenye ushuhuda.
shahidi mwenye ushuhuda. Haleluya. Ambao anashuhudia kile kitu amekiona, amehakikisha ni kweli, amesema ni sawa, niliona kweli na uhakika nimeona na nikagusa, ndicho hivyo ndivyo kilivyo. Ukabeba huo ushahidi ambao uko na ushahidi, uko na uhakika nao, kwa sababu umeujua, umeuamini, umesema ni kweli ulitendeka. Haleluya. Hebu tumshangilie Yesu Kristo Bwana. Halo. Tunataka kuzungumzana tu kidogo. You will see it. Utajua wewe ni shahidi mwenye ushahidi ama bado hujakuwa shahidi. But I believe wewe ni shahidi. Pengine hujafahamu tu kwamba wewe ni shahidi, lakini wewe ni shahidi. Akawaambia wanafunzi kwamba mtapokea nguvu wakati Roho atakapowajia, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika Yerusalemu, Judea na kote na ulimwengu mzima. Hao mashahidi wa Yesu Kristo ndio wamefanya wewe ukapata habari hizi njema. Hello, nasikia amen moja, mbili. Kwa sababu ya hawa mashahidi ndiposa habari za Bwana Yesu Kristo zimeenea karibu ulimwengu wote. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Waliambiwa kuwe na mashahidi na hao watakuwa mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ngoja niwaambie kitu kidogo. Wajua Yesu Kristo alipokuja alikuwa anazungumzia kuhusu ufalme. Haleluya. Akazungumzia kuhusu ufalme. Kuhusu ufalme, kuhusu ufalme, kuhusu ufalme. Haleluya. Na katika mambo hayo yakaja yakampeleka mpaka msalabani. Haleluya. Na ukisoma hicho kitabu, baada ya kufufuka Yesu Kristo pia akazungumzia mambo ya ufalme. Haleluya. Before crucifixion, he spoke about the kingdom. After crucifixion, he spoke about the kingdom. So the subject matter is about the kingdom. And this kingdom is about the king. Because there cannot be a kingdom without a king. So he's talking about the kingship. That's our Lord Jesus Christ speaking about the king and his kingdom. Now he needs the subject in that kingdom.
Yeah.
Hallelujah. Na sasa anapozungumzia kuhusu ufalme, yeye anajua ufalme huwa namna gani.
Yeah.
Haleluya. Sijaona nchi ikiwa na wafalme zaidi ya mmoja. Haleluya. Mfalme huwa ni mmoja peke yake. Na mfalme yeye ndio huwa anatoa sauti ya kutoka kwa mfalme. Na ikitoka kwa mfalme, ole wako usipotii sauti ya mfalme. Utapata ghadhabu inayoambatana na kutotii sauti vile mfalme amesema. Halo, tuko sawa sawa? Bwana awabariki sana. Sasa huyu mfalme amezungumzia ufalme wake mpaka akaenda Golgotha, akamaliza, akafufuka, akazungumzia mambo ya ufalme ndani ya ufalme. Basi anasisitiza kuna mambo mazuri ndani ya huu ufalme. Na ufalme huu kumaanisha kuna mtu fulani alikuja akadanganya mwanadamu, akamtoa kwenye ufalme unaotawaliwa na mfalme mmoja ambao ni muumbaji wa mbingu na nchi, akamuiba katika mawazo, akamtoa pale. Ndio maana Yesu akaja kusisitiza waingie kwenye huu ufalme. Haleluya. Na akadhihirisha, ngoja niwaambie, katika huu ufalme, katika huu ufalme ambao Yesu anazungumzia yeye mwenyewe, inasemekana ni shahidi wa kweli. He's the true witness. Haleluya. Bwana wabariki sana. Na hawa sasa alienda kwa hao wanafunzi aliokuwa nao baada ya kuwa crucified, akaenda akawaambia, Bwana, nimezungumza na nyinyi kuhusu ufalme, na sasa nimewadhihirishia kwamba kwenye huu ufalme nilipowaambia kwamba mimi ndio huo ufufuo, sasa nimekuja, mwasemaje? Haleluya. Halo, si ni kweli? Si Yesu alifufuka na akakaa muda kadhaa, vitabu vyasema siku 40 akizungumzia mambo ya ufalme, kuthibitisha kwamba hakika kwenye huo ufalme yeye anatosha. Haleluya. Si yeye anatosha. Akazungumzia mambo ya ufalme. Haleluya. Na basi katika huo ufalme huu mfalme anachapa kazi mpaka sasa. Haleluya. Ufalme wake haujasimama. Ufalme wake haujasimama kuhudumia mwanadamu. Licha mwanadamu aache, lakini ufalme wake bado unafanya kazi. Haleluya. Huyu mfalme anafanya kazi kwa wote. Haleluya. Na katika hao wote anataka wale aliowajua na kuwafahamu tangu wakati huo, amewachagua ili wawe warithi. Wasionjoe tu mambo ya kiufalme, bali wawe sehemu ya huo ufalme. Haleluya. Bwana awabariki sana. Nasi ametuweka tuwe mashahidi. Haleluya. Sasa ukiwa shahidi wa Yesu Kristo, sasa wewe ni shahidi wa yale mambo anatenda. Halo, si ni kweli? Si akitenda huwa unaona imetendeka. Haleluya. Kimwambia tenda, unakuta ametenda. Haleluya.
Kwa hivyo wewe unasimama kama shahidi wa kazi inayotendwa na Bwana Yesu Kristo. Hello. Ndio maana akasema kuna wakati utafika wengine watasema nilifanya, nikafanya, nikafanya, nikafanya. Wamechukua nafasi ya yule mwenye kufanya, wanasema wao wamefanya. You see now where the difference is. Haleluya. Ndio maana mteule hawezi kudanganyika. Haleluya. Mteule anajua mwenye kufanya ni nani, na yeye anasimama kama shahidi wa kushuhudia yale ambayo huyu Bwana anayatenda. Na hivyo ndivyo alivyowaambia wanafunzi wake, akawaambia nyinyi mtakuwa mashahidi wangu. Mimi nikifanya, nyinyi mtashuhudia yale ninayoyafanya. Miongoni mwenu nikiyafanya, nyinyi ni mashahidi, mnashuhudia kile kinachotendeka. Ndipo Petero alipofika mahali akienda hekaluni, akaona yule alikuwa ni mlemavu. Yule mlemavu akasema, sina chengine fedha ya kupatia sina, lakini niko na jina moja, Yesu Kristo. Akasema inuka, na akainuka, akawa shahidi ya yale ambayo Yesu aliyatenda. Haleluya. Yes, hiyo ndio ukweli wa mambo. Wewe unakuwa shahidi ya yule anayetenda, usichukue sifa zake. Haleluya. Hapo ndio shida, watu tunapata shida. Wanasema kimbia kwa fulani akuombee, fanya fulani akuombee, bila yeye haiwezekani. Wanafanya mwanadamu kuwa yeye ndio mtendakazi. Haleluya. Halo, situwekane wazi ama wasema, situwekane wazi kama watoto wa Mungu. Bwana wabariki sana. Nami ninapotizama ninaona sisi karibu sote tunao ushuhuda. Sisi ni mashahidi wa Yesu Kristo akifanya kazi. Kama Yesu ashafanya maishani mwako, ukaona kitu kimetendeka, wewe ni shahidi namba moja. Haleluya. Halo. Wacha kukaa tu bure. Wewe unao ushahidi Bwana. Wewe ushahidi umeubeba ambao kitu Mungu amekutendea. Wewe una ushahidi na wewe ni shahidi wa ushahidi wako uliofanyiwa. Hello. Yes, that's the point. Sisi ni mashahidi. Haleluya. Haijalishi amefanya nini, kile ambacho amekufanyia si wewe hukuhusika. Wewe hufanyi chochote. Wewe hufanyi chochote. Yeye amekufanyia ili wewe usimame uwe ni shahidi wa yale ambayo amekutendea. Haleluya. Na hiyo ndiyo inashinda watu bwana. Halo. Hapo ndio tabu. Unajua mwanadamu hutaka awe na kisehemu hapo amekibeba. Lakini kwa sababu Yesu ni mzuri, alisema nguvu zote na mamlaka yote huko mbinguni na duniani yako na Yesu Kristo. Haleluya. Sasa wewe huna nguvu, huna mamlaka yoyote unaweza kujigamba isipokuwa ni Yesu Kristo. Haleluya. Na akitenda ametenda. Halo. Sisi tu mashahidi wa Yesu Kristo. Hebu tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe Bwana, wewe ni Bwana mzuri, kwa sababu ni Mungu anayetupenda na huyu Mungu ametufanyia mengi. Haleluya. Hata kupata wokovu ni kwa sababu yuko mmoja alikuletea habari akiwa ni shahidi wa yale Mungu ametenda. Haleluya. Nasi tumesimama kama mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukitizama yale ametutendea, unasema Bwana, mimi ni shahidi wa nguvu zako Bwana. Halo, maisha yangu mahali nimefika Bwana, mimi ni shahidi nikikuona ukifanya maneno, ukinibadilisha, ukinitengeza. Mahali nilikuwa hata siwezi, Bwana, ninaona wewe umenifanyia. Ninaona nguvu zako hakika zilitenda. Mahali nilikuwa siwezi, nikitazama hivi sioni mlango, sioni itakuwa namna gani, na wewe Bwana unanifungulia mlango, ninapenya. Ninaona Bwana, mimi ni shahidi wako na ni shahidi wa nguvu zako zikitenda kazi. Haleluya. Unakuwa na sababu ya kumwabudu. Naye anasema yeye pia ni shahidi wa kweli wa vitu vyote vilivyoumbwa Yeye ni shahidi, the true faithful witness. Hello? True faithful witness. That's our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Nathaniel, tunakumbuka Nathaniel alipoambiwa njoo, njoo, njoo. Yesu akamwambia, hata ulipokuwa chini ya mtini pale umekaa, nilikuona. Hallelujah. Nilikuona. Basi yeye ni shahidi wa kweli. Ni shahidi, aliona huyu Nathanieli akiwa amekaa pale. Nawe pia kumbuka, ujue ya kwamba yeye pia anashuhudia yale unayoyafanya.
Yeah. That's the truth, brother.
Halo, si ni kweli? Yeye pia anashuhudia yale unayoyafanya. Kama unayoyafanya ni ya kumtukuza, anasema ni kweli, nina mwanangu hapa ananitukuza. Haleluya. Ni kweli. He is the true faithful witness also. And we are the witness of our Lord Jesus Christ. Bwana wabariki sana. Si sako limekuwa complete.
Amen.
Hello? Si imekuwa complete?
All good.
Eh? Haleluya. Basi nasi tusikatae kushuhudia yale Mungu anafanya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu imagine hawa wanafunzi wangekataa kushuhudia na Paulo pia angeshuhudia,
Hey, tungejua hivi.
tungefikiwa vipi? Habari hizi za uzima, habari hizi tamu, habari hizi za uzima teletele tungezipata wapi? Hakuna. Haleluya. Ndio maana nao wanafunzi wale mitume wakasema katika, I think it's Acts 10 ngapi? 30 something. Ngoja niangalie hapa. Lakini twende tu ni Acts 10. Mstari hapo nitaupata. Haleluya. Acts 10.
Wasema?
10, 10, I think 30 what? 39. Acts 10:39. So Acts 10:39 it says, we are witnesses of everything he did in the country of the Jews and in Jerusalem. They killed him. Hao wanasema wao walikuwa ni mashahidi, waliona kweli yale mambo Yesu Kristo aliyafanya. Kama ni kufufua, alifufua. Haleluya. Kama ni kulisha watu mikate, watu walikula wakashiba. Kama ni kutembea juu ya bahari, alitembea juu ya bahari. Kama ni Petro pia kukanyaga juu ya bahari, alikanyaga juu ya bahari. Kama Petro kutaka kuzama na kuitisha msaada wa Yesu Kristo, alipeana msaada. Haleluya. Nasi akasema basi tuliyaona yale aliyoyatenda. Anasema basi, they killed him by hanging him on a tree, but God raised him from the dead. Eh? From the dead on the third day and caused him to be seen. Haleluya. Alipofufuka akaonekana tena. Halo, ngoja niwaambie jambo. Wajua mbona mwanadamu hakuumbwa na mabawa? Eh? Halo? Hakuumbwa na mabawa? Ama wana hizi ati ni za mbawa? Ya hakuna. Usifikiri hapa kuna mbawa, hakuna mbawa, mbawa ni za malaika. Ngoja nikwambie ujue wewe you are very special. Hello? Mbawa ni za malaika, apige mbawa. Lakini wewe hupigi mbawa, wewe unainuka.
Yes.
Hello? There's enough power to take you up. That power which can transform you is the same power which takes you up. You don't need the wings. You don't need the wings. Wacha waimbaji wa kama ningekuwa na mbawa ningeruka. Sasa haleluya. Uhitaji mbawa kwa sababu tunao ushahidi.
Hey.
Halo? Tunao ushahidi wa kutosha kwamba yuko mmoja aliyeshinda mauti akafufuka na akatangaza kuhusu Kwenda. Haleluya. Yesu hakuhitaji mbawa za kupiga. Halo, hakuhitaji mbawa apigepige. Hapana. You are special bwana. Created in the image and likeness of God. Hallelujah. How can you have wings like wale ambao ni wafanyikazi, wale ambao wanakuserve? Utakuwaje pamoja? Huwezi. Wewe ni tofauti, wewe ni special. Licha shetani ametudanganya, lakini tumekuja into our own senses. Now we understand about our God whom we believe. Haleluya. Sasa tunamwamini, tunajua Bwana, hakika ulivyosema kwa mfano wako ilifanyika, kwa sababu tuliona ndugu yetu mkubwa ikifanyika. Haleluya. Tuliona ushindi, tuko na uhakika, tuko na ushahidi, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ushahidi tosha ambao tunauamini. Jinsi ulivyosema ulitimiza. Haleluya. Ndio shahidi wa kweli. Haleluya. Alivyosema alitimiza. Haleluya. Basi nasi ni hivyo hivyo, uhitaji mbawa. Haleluya. You don't need wings to fly above. By the power of the Holy Spirit, by the power which raised our Lord Jesus Christ. That power is enough. That power in us is enough to transform us. Change the body, make that body which can just move, take off. Hallelujah. Watu wakisimama wakiangalia wanakuona uko majuu. Hallelujah. We imagine alikuwa akiongea na wao, hiyo speed ilikuwa ni ya kiasi gani? Halo, walikuwa tuseme kama hivi tunaongea na nyinyi, alikuwa anaongea na wao akiwaambia vile mambo yalivyo, vile watakuwa mashahidi wake. Wakasema ni kweli tutakuwa shahidi wako, wakiangalia majuu. Haleluya.
Iko
Eh? Nafikiri hata Yohana hakuwa na time ya kumshika. Najua alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, ubavuni pale karibu, hatoki. Haleluya. Hata hakuwa na time ya kudandia mguu. Haleluya. Hello. So it is real. Hallelujah. Just like rapture is real. If you are in Christ, you are better. You are in heavenly places in Christ Jesus. Hallelujah. Wewe unatembea hapa, lakini wewe si wa hapa. Mahali pako ni tofauti, kwa sababu hata mfalme wako ni tofauti. Hello. Yaani vile mfalme tofauti, ufalme wako ni tofauti, si wa dunia hii. Haleluya. Ni unakuwa tu wewe ni msafiri. Na ukiwa msafiri, si lazima ukule matunda ya usafiri. Haleluya. Si utafika pale mtito ukuleko kanini pale. Haleluya. Ufike mahali pia ununue ndizi, wale uzauza wale wana. Haleluya. Lakini uko kwa safari. Uko kwa safari. Haleluya. Kumaanisha wewe si wa hapo, wewe unaelekea mahali fulani. Na pale tunaelekea yuko aliyetuambia inawezekana, akadhihirisha inawezekana, akashinda mauti. Ndipo anataka watoto wake wawe kwenye huu ufalme wa ushindi, wawe kwenye huu ufalme ambao yeye ndiye mfalme, wawe kwenye huu ufalme ambao wanajua, wana uhakika na kile kitu wanachokiamini. Hello? Si ni kweli? Eh? Si Bwana Yesu Kristo? Si tumeona vile amefanya? Basi na wanafunzi nao wakasema hakika wao pia walikuwa ni shahidi wakati wa Yesu Kristo akitembea kwa miguu yake miwili, na baada ya kufufuka. Halo, baada ya kufufuka wakaona vile Yesu alikuwa akitenda kazi miongoni mwao. Wakajua hakika yu hai. Halo, yu hai. Kwa sababu mambo yatatendeka vipi unless mwenye kutenda yuko alive? Si ni ukweli wa mambo? Mambo yatatendeka vipi unless mwenye kutenda yuko anaendelea na kufanya kazi? Haleluya. Bwana wabariki sana. Hello. Wale wakungoja wacha wangojee.
Wanangojea, namngojea haje, namngojea haje, na wanasahau kwamba alisema mahali alipo nasi tuwepo. You see now. Kuna wako wanamngojea, na ni kweli watangojea, watamuona, kwa sababu anasema kila jicho litamuona na kila goti litapigwa chini na ulimi pia utakiri. Sasa wewe watakikana mwana wa Mungu saizi ushamwamini, uko ndani ya ufalme, unamsikiza mfalme wako, unamwambia hawa mfalme wasemaje, anajua hitaji langu, anasema wacha nikushughulikie kwa sababu wewe ni sehemu yangu. Haleluya! Wewe ni mrithi, anakushughulikia, mmepatana, mnakuwa naye pamoja. Hata wakati parapanda ikilia ni ya kukubadilisha mwili huu na kuingia mwili mwingine, kwisha maneno. Haleluya! Na wale watakaongojea ni vile waliambiwa Waisraeli, jinsi ameenda ndivyo atakavyokuja. Watangoja ile ya kurudi akiwa physical, lakini kwetu it will be too late. Sisi tutakuwa tuko na yeye huko mawinguni, tunajienjoy na yeye katika huo muda wote, tumemtukuza, yaani tunajienjoy vizuri kabisa. Wao wakati wanangojea atakaposhuka. Na wajua uzuri ni kwamba kila mmoja atamuona, haijalishi uko kona gani ya dunia. Kama atakuwa hapa, wewe pia utamuona hapa, haijalishi utakuwa wapi. Sio, ataonekana kila mahali na kila jicho. Haleluya! Pale kila mmoja atamuona. Si Mungu anasema yuko kila mahali. So vile wale watakuwa late comers watamuona. Haleluya, watamuona, lakini sehemu yetu sisi tutakuwa pamoja naye akienda kule. Haleluya! Basi nasi nawaambia kwamba tuingie kwenye huu ufalme, huu ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye awe ndiye mfalme katika maisha yetu, awe ndiye tunayemsikiza katika maisha yetu tunapotembea, katika wakati wote awe ndiye kiongozi wetu. Haleluya! Na yeye pia anatuona. Je, tunafanya mazuri yanayompendeza ama anasema msihuzunishe Roho wa Mungu mliopewa? He is the witness also. Hello, do we glorify him or we don't? Or have we taken part of what he has done? Ama namna gani? Yeye anaangalia. Ukichukua sehemu yake, basi shauri yako, yeye ni shahidi wa kweli, anakuangalia, anasema hii ni yangu mimi nimefanya, na yeye mbona anajifanya yeye amefanya? Haleluya. Halo. Na ukienda kinyume na vile anavyotarajia mwana wa Mungu awe, pia anasikitika. Halo. Nasema msimhuzunishe Roho wa Mungu kwa sababu tumepewa as a deposit, guarantee deposit. Hallelujah. So our life has to glorify God. Hallelujah. Ndiposa anasema maisha yetu pia yamtukuze Mungu, ili yule ambao yuko nje atizame asema hakika pana Mungu hapa. Hello, maandiko sijui ni wapi? Hallelujah. Yawe yanaweza kumtukuza Mungu. Unapomtizama unaona kweli huyu amesimama katika ushuhuda, anashuhudia Mungu jinsi anafanya. Mtu mwingine akisikia anasema hakika vile ninavyomuona, basi kuna Mungu. Haleluya. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo sisi ni mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki. God bless.